Na tanzia hii ya Profesa George Magoha ndani ya studio. Kuanzia awali ninaye Profesa Hezron Mogambi tukizungumza mawili matatu kuhusiana na suala hili. Profesa, kuna mengi tu hapa yanasemwa na kuna mengi pia yanachipuka wakati huu ambapo matokeo ya mitihani yalitoka, jambo ambalo mwenda zake Magoha alikuwa akilitilia mkazo sana. Kuna hili suala la wanafunzi kupata alama ambazo zinaridhisha zaidi, na umelizungumzia ikizingatiwa kwamba mwaka 2016 pale ambapo matokeo yalitoka, alikwenda kukaa na wanafunzi akawaeleza kwamba si lazima upate alama ya A, wewe bora ujue kile ambacho unafunzwa na kitakusaidia baadaye. Unadhani wakati umefika pengine Wizara ya Elimu, sekta ya elimu ije na njia mbadala ambayo itakuwa inatumika kuweza kutathmini uwezo wa wanafunzi? Maanake CBC imeanza, lakini kuna ile mitihani ya kitaifa ambayo inafanywa. Mitihani ile ya kitaifa inafanya si wazazi si walimu wako mbioni. Lakini pia tukija tukizungumzia maswali mawili hayo kwa moja, mwanzo njia mbadala ya kuweza kutathmini uwezo wa mwanafunzi, na pia njia walimu mara nyingi wanatumika. Wazazi siku hizi wengi wao hawajihusishi, ama tuseme asilimia kubwa wamesema tunaachia shule. Shule nayo kwa sababu wanataka kuuza shule yao, kuonekana kwamba hii shule inafanya vizuri. Kuna tetesi, kuna lalama, kuna fununu kwamba shule nyingi walimu wanawasaidia wanafunzi katika kupita mitihani.
Kwanza katika swali la pili, maanake la kwanza nafikiri la pili linazaa la kwanza. Kuhusiana na alama, ushindani uliopo katika sekta ya elimu kwa sasa si ushindani mzuri. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanafunzi, kila mzazi anataka kuzoa A. Kwa nini? Kwa sababu A hii kwanza itamwezesha kujiunga na chuo kikuu kwa mfumo wa serikali kulipiwa. Pili, itamwezesha mwanafunzi huyo kupata kozi nzuri, uhandisi na kadhalika, udaktari.
Kidogo mwalimu, ukija kwenye hiyo kozi nzuri ya, unajua kuna hizi picha, video ambazo zinasambaa mitandaoni. Kuna moja sijui kama ilikuwa ina uhalisia ama ni kubuniwa. Kuna mama alitokeza pale akasema, mimi najua uwezo wa mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa anapata alama ya D. Sasa hii B ambayo mumempatia walimu, tafadhali naomba munieleze, mlitumia miujiza gani na mbinu gani za kumfunza mtoto wangu? Yaani huyu anahofia kwamba huyu mtoto wake amepatiwa alama ya juu, endapo atakwenda katika chuo kikuu atafanya kozi ambazo atashindwa kuzielewa.
Kwanza kabisa nafikiri niliona video hiyo na siwezi kusema kwamba video ile ina uhakika kwamba ni kweli au si kweli. Lakini kile kilichopo hata katika chuo kikuu, manake niko chuo kikuu, nafundisha chuo kikuu, ilivyo ni kwamba mwanafunzi ambaye ana uwezo wa chini akipawa kwa njia ambayo haifai alama za juu, akaitwa katika kozi ambayo uwezo wake hanao, itamtatiza kwa njia mbili. Mwanzo atakuwa kifeli kwenye mitihani na hatimaye atafukuzwa chuoni, manake ukifeli kwenye mtihani kwa viwango fulani utaondolewa chuoni.
Atakunywa supu mpaka azoee.
Sasa utapewa mpaka ile inayoitwa disco. Disco ni discontinuation, kwamba umeondolewa kabisa. Lakini wanachofanya baadhi ya wazazi wajanja sana, watahakikisha kwamba amefaulu kwenda chuo kikuu, lakini watabadilisha kozi, na chuo kikuu au vyuo vikuu vinakubali kubadilishwa kozi. Kwa mfano umeitwa udaktari, unabadilisha kwenda kusomea biashara, BCom, kwa sababu uwezo kama ule mzazi amesema.
Biashara. Sawa, mwalimu, ngoja kidogo, naambiwa kwamba twende tuchukue ninio yaliyomo katika taarifa zetu, alafu tutakuja tutaendelea. Shikilia hapo hapo mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunakueleza zile taarifa ambazo tutakuwa tunakuletea baadaye kwenye taarifa zetu kuu. Usiende mbali.